Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana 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 fire. One county, kila county itakuwa na viwanda. Viwanda itatoa ajira mingi sana kwa vijana wetu ambao wanahangaika kwa sababu ukosefu ya kazi. Hiyo ni njia ya kupigana na umaskini. Kwa wale wafugaji, tutaleta bima ya mifugo, livestock insurance, ili kama ng'ombe yako inakufa unapata pesa. Ili wafugaji wasifukarishwe kwa sababu ya hali ya anga na hali ya ugonjwa ya mifugo. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa upande ya ugonjwa tunaleta suluhu ili watu wetu wasihangaike sana. Leta mpango inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na wananchi pale watu wanaishi, na ziko dawa ndani yake, kuna watumishi manurses na madaktari wako ndani yake. Sawa. Pili, kila Mkenya, watoto, akina mama, vijana, wazee watachukua chini ya bima ya matibabu, health insurance scheme. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia premium, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione hapo sasa. Hello? Kwa upande mwingine tuko na wale jamii maskini ambaye hawana chochote, sio kwa kupenda kwao, lakini kwa sababu ya hali ya anga na hali ya maisha. Saa ingine ukame imekuja, mifugo zote zimekufa, hakuna chakula kwa watoto, watoto wanalala na njaa, sio? Chini ya katiba yetu mpya haitakikani watu walale na njaa, sio? Kwa hivyo tunaleta mpango ya kusaidia wale ambaye hawana, inaitwa Social Protection Program. Tutaanzisha hiyo ili jamii ambaye hawana chochote watapata msaada kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Halafu kuna wale wamama wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, wako na watoto lakini hawana mabwana. Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane, sio? Wengine walikuwa wameoana na bwana lakini maisha yakawa mbaya, wakawachana, talaka, yamebaki na watoto, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nitakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mimba imetoka, kijana ametoroka, sio? Hawa wamama wanapata shida mingi sana, hata watoto yao wanahangaika kwa upande ya elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Kwa hivyo wale watu wa tangatanga, wale watu wa tangatanga ya Kenya Kwisha wanasema, oh, baba anadanganya watu, hakuna pesa. Mimi nawaambia hao ya kwamba hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Wewe pilipili Soila ya kuwashani. Mimi Raila Amolo Odinga Nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua pale hawa jamaa wanapigianga naye na kuiba pesa zenu. Mtaziba hizo mianya zote, mtapata pesa ya kutosha ya kumudu mpango hii. Mimi nasema nataka tutembee pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Sisi tunaongea lugha ya ukombozi, kukomboa Wakenya kwa mara ya mwisho. Nataka kuona kama Mandera hii inakuwa kama Kenya ingine.
Kwa hivyo mipango ya mabarabara vile mmeambiwa na baba, mpango ya kuona mko na airport ya kisasa, hiyo yote mjue daktari wake ni Injinia Raila Amolo Odinga. Hata ile mabarabara yote iko kwa nchi yetu, mipango ya barabara za kisasa ni ile iliyowekwa na kinara wetu akiwa waziri wa mabarabara wakati wa Rais Kibaki. Kwa hivyo muwe na imani ya kwamba mambo yote ya barabara iko na mwenyewe. Mambo ya pili, usawa wa huduma. Kama ni matibabu, muwe na hospitali na dispensary za kutosha. Kama ni elimu, muwe na mashule ya kutosha. Huduma zote, Mandera ikae kama Nairobi, kama Kiambu, kama Murang'a, kama Mombasa. Hatutaki Wakenya wenzetu kukaa kama mayatima na serikali iko. Ukombozi wa kiuchumi italetwa sio na mwingine, ni Raila Amolo na mama akiwa nyuma yake na hao wenzetu wote. Na waomba kura ya mwaka huu, jiulize ni nani unaweza amini. Timu zenye nguvu ni mbili, lakini naona timu ni moja. Ile unaweza amini. Maisha ya baba yote amepigania haki za Wakenya. Tukiwa nyuma yake ataleta usawa kwa kila jambo. Mambo ya maji, mko na mto karibu na hata maji ya chini iko tukichimba. Kwa hivyo serikali ya baba ikiwa imesukuma, halo, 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 tuwe na utulivu, tuwe na utulivu. Mnataka tuendelee au tusiendelee? Tuendelee au tusiendelee? Basi tuwe na utulivu ndivyo tuweze kuendelea.
Hapa kura iko tayari, maendeleo itapatikana bila shaka, na mimi nikiwa gavana wa Mandera County nitaimarisha hali ya usalama katika kaunti hii, nitafanya bidii wananchi wote waishi kwa amani, na nitazuia uvujaji wa pesa ya kaunti. Nitasimamia imara kaunti hii kwa sababu naifahamu, naijua na nina ujuzi wake. Baba, usiwe na shaka, hapa tuliibiwa kura 2017, mimi niliibiwa.